Gamondi katuharibia timu yule mzee.
Ni vipi?
Gamondi katuharibia timu, na yoyote yule anayemzungumzia Gamondi kama wakina Mandala Simba wale, yule hana uelewa wote kwenye mpira. Wewe ukamzungumzie Gamondi, kwanza ni wanazungumza kinafiki. Gamondi yule ndo mtu pekee tangu alivyoondoka tu Gamondi, watu wa Simba wamefurahi. Wewe unafikiri anguko letu limeanzia wapi? Wale wamemfanyia ubaya ubora yule mzee yule.
Gamondi.
Gamondi, mimi nakwambia Simba wamemteka Gamondi yule. Walimteka Gamondi, yani njia zote alizokuwa anampeleka ndio maana sisi tumemfukuza. Kwani nani asiyependa kuwa na kitu kizuri?
Licha
Tumepoteza mchezo kwa mara nyingine tena, mchezo wa kimataifa tunapoteza. Lakini mimi niseme na mashabiki na wanachama, kupoteza mchezo sio mwisho wa mafanikio yetu. Tunaweza tukawa tumepoteza mchezo huu, mchezo unaofuata tukashinda. Sababu unaweza ukaona namna gani timu ilikuwa na performance. Timu iperform vizuri toka mwanzo, tumekwenda mpaka kipindi cha kwanza tumemaliza, tunajaribu kuzuia mianya yao yote, wanacheza mpira lakini na sisi tupo tunawakabia sehemu zile za kupita. Bonge moja la kiwango kimeonyeshwa, lakini dakika za mwisho wamekuja kupata matokeo. Mistake moja na namna ambavyo ili kipindi cha pili, sijui ni mfumo ambao kocha aliingia nao, lakini unaweza ukaona hatukuwa tunatumia kama kipindi cha kwanza namna ambavyo tulikuwa tunapush mashambulizi. Hapana, tuliruhusu sana wao kutushambulia na wakaja wakapata ushindi. Tumeumizwa na hilo, tunaendelea kusikitika, lakini mwisho wa siku ni mpira, tutapata tu matokeo. Wana Yanga msikate tamaa. Wewe unataka ukae kwenye timu wewe unashinda tu. Wewe nani usikubali kufungwa?
Kushinda
Kushinda tunataka, lakini sasa inapotokea matokeo kwamba mtu umefungwa unakubali tu umefungwa. Sisi tumefungwa na ndo mpira. Wewe umeingia kwenye mpira huu, umeingia kama hujui matokeo kwamba ni kufungwa na kushinda na kusale, basi wewe endelea kuumia hapo ulipo. Lakini sisi tunaojua kwamba mpira una matokeo hayo matatu, tunaishi nayo. Jana tumefungwa.
mechi ya kimataifa
Ndio ya kimataifa, ndio tumepoteza.
mara ya pili.
Kwani msimu ule tulianzaje? Tulianza kupoteza. Yes, tulianza kupoteza, lakini safari hii tumeanzia nyumbani, tumepoteza nyumbani. Tumekwenda away, tumepoteza. Tunajipanga na michezo inayofuata ambapo tunakwenda Kongo. Toka Kongo tunakuja kwa Mkapa. Kwa uwezo wa Mungu Kongo tunachukua pointi 3 na tunakuja kuchukua na pointi 3 kwa Mkapa, mzani una balance.
Kipindi kile ulisema kwamba Yanga walikuwa wamerogwa ndio maana wakapigwa. Umeona? Sasa hivi jana wamerogwa pia au kuna nini chengine kinaendelea au shida ni nini pale?
Shida ni kwamba ngoja nikwambie kitu kimoja. Wale mabwana kwanza wako nyumbani. Na sisi tulipoteza mechi ya nyumbani ambayo ilikuwa ni muhimu sana. Kwa sababu mechi za ugenini kuna wakati utakachokipokea ndio hicho hicho. Lakini lazima tukubali mechi za ugenini mara nyingi zina asilimia kubwa ya kupoteza au kutoa sare. Lakini sisi kitu ambacho tumepoteza sana ni mechi ya nyumbani, ambapo ile tunajutia, umenielewa, pale ile ndio ilikuwa ni mechi muhimu sana. Lakini kwa kupoteza huku bado tunajipanga, na ndio maana kitu kimoja wanatakiwa waelewe wa Tanzania kwamba ndio maana uongozi wa Engineer Hersi Said umekuja na umeongeza tena na kocha wa fitness, sababu lazima tukubali timu yetu fitness imepotea. Yes, fitness imepotea. Yanga ile yenye fitness sio Yanga hii. Yanga hii fitness imepotea, Gamondi katuharibia timu yule mzee.
Ni vipi?
Gamondi katuharibia timu, na yoyote yule anayemzungumzia Gamondi kama wakina Mandala Simba wale, yule hana uelewa wote kwenye mpira. Wewe ukamzungumzie Gamondi, kwanza ni wanazungumza kinafiki. Gamondi yule ndo mtu pekee tangu alivyoondoka tu Gamondi, watu wa Simba wamefurahi. Wewe unafikiri anguko letu limeanzia wapi? Wale wamemfanyia ubaya ubora yule mzee yule.
Gamondi.
Gamondi, mimi nakwambia Simba wamemteka Gamondi yule. Walimteka Gamondi, yani njia zote alizokuwa anampeleka ndio maana sisi tumemfukuza. Kwani nani asiyependa kuwa na kitu kizuri?
Licha kumfukuza ni kwa sababu tu Simba washafanya yao.
Simba walimteka yule mzee yule. Wewe unafikiri timu yetu ilikuwa ina fitness wewe? Timu inafanya mazoezi mwanzo mwisho. Yanga ilikuwa inafanya mazoezi ya Victown mwanzo mwisho kwenye jimu. Unaona mchezaji akiingia na uwezo wa kucheza hata dakika 200. Lakini Yanga hii imetekwa na wahuni wasiojulikana.
Unaona kina nani?
Watekaji ni wengi kwenye nchi wao. Unaona wale wanaotekwa kwenye magari si vitu gani? Wapo watekaji wamemteka Gamondi, wakamteka sijui nani, wao wachezaji wote wakaachiwa huru. Yaani Gamondi ndo msaliti aliyotupeleka kwenye ile shimo nalokuambia.
Ila sasa hivi si hayupo.
Hayupo, ndio si ndio maana tunaanza kutengeneza timu. Ndio maana unaona ile fitness aliyoenda kuipoteza Gamondi kwenye kichaka, ndio unaona sasa hivi engineer anajaribu namna ya kuirudisha Yanga hii. Hey.
Sasa hivi bado hii ya Gamondi inaendelea kweli hapo.
Yule mzee katupeleka kubaya. Mimi nakwambia hivi, wana Yanga wakae kwa kutulia. Ametambulishwa kocha mpya, kocha wa fitness, yule atairudisha fitness. Yanga hii haijabadilika, Yanga ndio ile ile, wachezaji ndio wale wale. Kama ulikuwa unapewa furaha na Dar es Salaam Young Africans, niambie wewe ulikuwa unapewa furaha na wachezaji gani? Si ndio hawa hawa? Kilichopungua hapa ni fitness ya wachezaji, na ndio maana Nani, ndio maana Rais Engineer Hersi ameleta kocha fitness. Anaendelea kufanya kazi. Wapo watakuwa wawili na yule kutoka Morocco yule. Watafanya kazi. Kwa hiyo ni wakati wa kusubiri. Tuipende tu timu yetu, tuendelee kuisupport.
Mbona wana Yanga wengi wanamlilia sana Gamondi arudi?
Hawana uelewa sasa mambo ya jikoni hawayajui. Wao wanachoangalia ni Gamondi alikuwa anafanya nini uwanjani. Sasa kwa nini wasimlilie kwa kupoteza mechi mbili? Kwa sababu Yesu ndo katufanya sisi tukafungwa na Tabora, tukafungwa na Azam.
Wanasema sasa viongozi wamekosea kumfukuza Gamondi kwa mechi mbili.
Hawana uelewa, anatakiwa tuwaelimishe. Wewe unasema kwamba Gamondi asingeondoka. Kaa ili nalokuambia mimi lishike. Gamondi cha kwanza alifungua geti watoto watoke.
Yeah.
Yaani wewe una zizi la ng'ombe. Ng'ombe zako zimo ndani, ziko safi na salama. Kila zinapokwenda kwenye nani mazingira safi. Alafu anakuja yule mtu anafungulia mlango, wanaondoka wote, wanakwenda kuzurura huko, wanarudi kila mmoja na kovu. Amepigwa hapa, amepigwa hapa, wote hali zofu la hali. Alafu utamlaumu nani? Si unamlaumu yule aliyefungulia geti watu watoke. Kwa mlaumu Gamondi. Yule ndo aliyefanya mpaka sasa hivi unaona wachezaji hawana fitness. Alifungulia geti wachezaji wote wakatoka. Mara utamkuta kidimbu, utamkuta kitambaa cheupe, utamkuta wapi, wengine utakuta wanakula shisha, wengine wanakaa huko si Mbezi wapi kwa na mademu huko anajichimbia. Umeelewa? Kwa hiyo ile ilikuwa ni anguko lililotengenezwa na ule ulikuwa ni mpango. Mpango uliotengenezwa, watu wamemteka Gamondi, hawa watu hawa wanafungwa vipi? Yaani kama sio kumteka Gamondi na kuja kutengeneza hilo ambalo linatutafuna sasa hivi. Yanga hii mimi nakwambia mpaka sasa hivi si wale Al Hilal Mdumangi wasingetufunga, hawa Waarabu wenyewe tungewapiga, mpaka sasa hivi sisi tungekuwa tunaongoza kundi.
Yanga hii.
Lakini kwa sababu ya fitina za watu, za walimwengu, ndio maana unaona mpaka sasa hivi tuko hapa.
Sasa ulinipigia Kiarabu ukasema kwamba Yanga hii nani MC Alger wakitufunga, tukiwafunga wataimba hivi kwa Kiarabu. Jana wameshinda. Waliimbaje?
Bwana, jana tumefungwa. Wao hawajaimba wala hawajaulizana. Bwana. Kwa hiyo wametembelea kwenye mazingira yale ambayo wameona sisi matokeo tuliyopata. Tulifungwa na Al Hilal, umeelewa? Kwa hiyo walikuwa wakiangalia ni wapi ambapo sisi tunakuwa tumevuja. Wametumia madhaifu, wametumia makosa yaliyopatikana kutuadhibu sisi. Tunachosema ni mpira. Tulifungwa sawa, lakini kama light kama tungekuwa tumewafunga basi wangeimba kile nilichokizungumza. Lakini kwa sababu sisi tumefungwa, hatuwezi kuimba wala wao kuimba. Sana sana wao wanasherehekea tu. Ya wanasherehekea, wanafurahi.
Kwa zile redio hizo kuja nazo uwanjani.
Redio zilizimwa.
Ilizimwa.
Zilizimwa, redio zilizimwa. Redio zilizimwa. Wale wauni kwanza wametuchezesha saa 4 usiku. Waarabu wana fitina hao Waarabu.
Ndio usiku kunakuwa kumepoa.
Fitina wale. Wale fitina, lakini pia wakati mwingine huwezi kulaumu kwa sababu nchi za Kiarabu nyingi fitina sana. Fitina ndio maana unaona tumecheza hiyo saa 4 usiku. Sasa saa 4 usiku hiyo kwa sababu gani? Kwa nini wakatuchezesha mida hiyo?
Muda mzuri.
Bana, sisi tumefungwa, wasema sawa, lakini na mimi naiombea Simba ifungwe. Leo Simba fungweni na nyinyi. Twende sawa.
Wafungwa tena.
Wafungwe. Wafungwe.
Sasa kwa kikosi kile wafikiri Simba anaweza akafungwa kwa kikosi kile.
Anafungwa kwani asifungwe? Unaona ile nayo timu ile? Mimi nakwambia hivi, njoo uchukue 200,000 kama wakifika mbali hawa.
Anafungwaje sasa?
Wakiingia makundi hawa nani, wakivuka hatua kwenda robo, Simba njoo uchukue 200,000 kwa timu yao ilikuwa mbovu ile. Kiungo Ngoma, Okejepha, katikati. Sio walikuwa wanapelekewa moto pale kwa Mkapa. Hawa na timu wale kama sisi tu pangu pakavu. Simba unaowaona.
Nyie pia mna timu na nyie.
Wao sema tu kwa sababu wamewaotea wale pale, wale wanaitwa watu gani wale, wamewaotea hapo kigoli chenyewe cha penalti basi. Lakini ni kwa sababu tu wale na wao hawakuzitumia vyema nafasi walizozipata. Lakini kwa timu hii nayokuambia sio timu ya kuweza kufika Yanga tulikofika sisi finali ya shirikisho. Hawa hawafiki. Robo tu pale wakivuka, wewe nakwambia njoo chukua 200,000 hapa makumbusho.
Wewe umeona wapi?
Nimewaona timu mbovu, kwanza sisi tunajua mpira tunaangalia. Hao wenyewe kama sisi tu pangu pakavu, kwanza wachawi wachawi tu hawa.
Baya ubaya ubwela.
Wachawi wachawi hawa. Kwanza nikwambie kitu. Simba wivu. Yaani Simba na wenzake walioshirikiana wivu. Wameona wafanye wivu kwetu sisi kwa sababu Yanga hii ilikuwa ikiingia uwanjani mechi za kimataifa inakusanya hela nyingi sana za mama. Kwa hiyo wameona wivu kwamba Yanga amekusanya takriban milioni 80 na kitu hela za mama, mechi 3 4 sijui zile za awali. Yanga amekusanya takriban milioni 80 na kitu. Kwa hiyo wivu, ule wivu kawaingia, kaona hawa watu watakuja kutupanda akilini, watakuja kutupanda kichwani kwenye mechi hizi hapa hizi. Kwa hiyo lazima tupige pini pap. Kwa hiyo ametutengenezea bomu wakina Mandala, kuna wachawi wachawi wao wa Kigoma wametuloga loga, ndio maana unaona timu mpaka sasa hivi haieleweki.